Naam, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, leo katika somo letu tupo katika maeneo haya, lakini tunakwenda kufundishana masuala mengine tofauti tofauti. Mimi wako Mwalimu Libuka, lakini hii ni Nadua Online TV. Ndugu zangu, nataka tuweke tofauti kidogo baadhi ya maswali ambayo watu wengi wanashindwa kutofautisha. Kuna mtu anakuambia mimi uganga wangu nimeusahau, sawa sawa, au mimi dawa zangu nimezisahau. Mwingine atakwambia nataka nipate nini? Nipate hisia, mtu akija nijue ana matatizo gani, nijue nimtibie vipi, ni hicho kitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa haya masuala ni mawili, ni yako mbalimbali sana, lakini kuna mtu atakwambia bwana, mimi siku hizi wateja hawaji. Hili ni swala lingine. Kwa hiyo niwaambie sasa, tunaanza na kuambia kwamba ukiona uganga umefungwa, sawa sawa, uganga uliofungwa, yule mtu ambao hata wateja nyumbani kwako hawaji, lakini kiasi cha kwamba wewe unawezekana ukamwona mtu anaumwa hata kichwa, tumbo, labda amebana mapepo, hata ile kichwa kuwaza kwamba mimi nikachume dawa kama hii nimpe, huna. Uganga wako umefungwa. Ndoto hauoti, kama ulikuwa unaota hauoti. Wale watu wenye marohania hawapandi. Uganga wako wewe sasa umefungwa. Njia gani sasa utafanya? Ndipo utakwenda kuelekezana. Lakini kuna mtu mwingine yeye anakwambia mimi wateja wakija nataka nione, nijue anasumbuliwa na nini, tiba yake nimfanyie kitu gani. Mtu huyu sio mgonjwa, mtu huyu anataka kujiongezea kitu katika eneo lake la utaalamu. Anachotakiwa kama mtu huyu, mtu anajua elimu ya kitabu, haswa masuala ya habaratia, masuala mbalimbali ya kirohania, hajisomee dua ya kuvuta mahadimu wamsaidie afanye nao kazi, sawa sawa. Lakini ikitokea wewe unasema kwamba wateja hawaji, wewe mwenyewe dawa unazikumbuka na masuala mengine kama hayo. Sasa hayo sio masuala ya kusema wewe unataka sijui hisia, sijui unataka nini nini, no. Uganga uliofungwa unakwenda zaidi mambo ya ndani, hauoti. Unamshangaa wewe mzito, kukiambiwa hata mteja kaja nyumbani kwako wewe hata kwenda mtihani, unaishangaa mteja amekuja tu mara mmegombana, wewe unaelewana sana naye, unatakiwa upate dawa yako hii na ile, wewe huelewi, muelewani, yani ndio uganga wako sasa umefungwa, unahitaji ufufuliwe. Ndipo tiba tukanawaambia hata kwenye vipindi vya nyuma, nenda kachukue majani ya mkaratusi, majani ya fumbasi, majani na majani ya mkaratusi, pika nyungu. Lakini katika nyungu yako utaweka na majani ya mtopepoli, ila weka na mchanga wa njia panda. Utakuwa unapika ile nyungu yako vizuri. Asubuhi kabla jua halijatoka utakuwa unafanya kazi ya kufanyaje, ya kujiinamia. Ukifanya hivyo kwa muda wa siku 7, Allah atakufungulia sawa sawa, mambo yako utayaona, uganga utarudi, hata kama majini walikuwa hawapandi watarudi. Lakini haya masuala ya kimakadimia, haya masuala ya kirohania, wewe unataka upate hisia, upate ndoto, upate ujue kwamba kesho atakuja mtu atafanya vile, atafanya hivi. Hizi ni mambo mengine. Sawa sawa. Wateja hawaji, fungua tu, chukua dawa zako, jiogeshe mwenyewe, jisafishe nyota, toa nuksi, tengeneza kilinge chako vizuri, au tengeneza ofisi yako, omba dua, wateja watakuja tu. Lakini ndoto zako unaweza kuta unaota, unaona mambo, kuna unapigana pigana kila wakati kwenye ndoto, unashangaa unawachinja watu, ujue wewe upo kwenye nafasi mbaya kwenye utaalamu. Kwa hiyo wasi subscribe, like, share na comment. Lakini ndugu zangu, haya ninayozungumza mawasiliano yake ama tiba yake kwenye vitabu vyangu. Mfano Jiko la Uganga, hivi vitu nilivyovizungumza vizuri sana. Kitabu cha Uchawi wa Moto, nenda katafute Uchawi wa Pwani, ni vitabu ambavyo vinaelezea hayo masuala ya kitaalamu vizuri sana. Vitabu sasa vipo 15. Mnaona nawaambia kwa vitabu ndipo tulipoficha siri nyingi. Mambo mengine hayazungumziki kwenye nini? Kwenye mitandao kama hivi. Kwa hiyo nikusihi, kama una swali, ushauri, maoni, nitafute kwenye namba zangu ambazo unaziona, lakini usikose kujichunguza wewe unataka nini. Na mtu mwingine anasema mimi nimerogwa tu. Kuna wakati wewe hujarogwa. Riziki Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Fanya, ulikuwa unafanya miradi fulani, sawa? Umeacha makusudi. Hujui miradi Allah anakupesi unakuwa zaidi, wewe hutaki, Zako unafanya vile. Inshallah. Lakini kusiu subscribe, like, share na comment. Hii ni Nadua TV, afu aminkum.